Penda kuwaambia kwamba wale watu ambao walikuwa wanatupigia simu kuhusiana na dawa za tezi dume, dawa hizi za tezi dume zinahusika na magonjwa yote aina ya mkojo, ya aina yoyote ya mkojo, yanakwenda kusafisha na kukaa sawa. Wale ambao wana tezi dume watatakiwa wapate pakti mbili, moja watakunywa siku ya kwanza, lakini siku ya saba watarudia pakti nyingine. Lakini wakati unatumia hii dawa hakikisha kwamba hauna safari, inakokota kama vile inafanya operation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji wetu na watazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV, bado tupo katika harakati zetu za dini na leo tumekuja kuzungumza na Sheikh Kesedee. Nafikiri watu wengi sana wanatupigia simu wakimpongeza ustazi wetu na wengine kusema aitwe profesa na sio ustazi tena, kwa jinsi maswali yanavyojibu na hoja zake anazopeleka, wamefikia hatua ya kusema aitwe profesa. Hili kwako wewe Sheikh Kesedee unalipokeaje? Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wafuatiliaji wako, wapenzi wako wanataka uitwe profesa na sio ustazi.
Hapana, hapana, sijafika mwa hicho kiwango.
Ndiyo. Wao wanaona sasa umefikia hiko kiwango.
Hapana, sijafika mwa hicho kiwango, isipokuwa mimi ni mwathiri tu wa kawaida, ila najitahidi katika kusoma soma vitabu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe, yani ni kujitahidi jitahidi tu, lakini sijafika katika hicho kiwango.
Labda kulingana na elimu yako unaofikisha kwa jamii, ndio maana wakaona wao sasa wakuite.
Kweli eh? Ni wao ndio wanaona hivyo, lakini mimi sijaona hivyo.
Ndiyo.
Sijaona hivyo.
Naam, Sheikh Kesedee na Ustadh Shafii Online TV, leo tumerudi tena kuja kuzungumza na wewe kutokana na mambo ya kijamii yanayoendelea ndani ya mitandao, na tumepokea simu nyingi sana kuhusiana na ndugu zetu hawa Wakristo wakiendelea kuupiga vita Uislamu, wakijitahidi kutengeneza hoja, japokuwa hoja zao hazina msingi sana, lakini itatubidi sasa tujibu kulingana na kuna watu pia nao hawasomi, hawajui dini, lakini wanawasikiliza nyinyi walimu.
Naam.
Kwa hiyo wanategemea na nyinyi kuwasikia walimu nini mnaongea. Kuna Waislamu wengi wametupigia simu na wengine pia wakilalamika, lakini tukaona tuje kwako wewe, tuje kujibu hoja za Pastor Masawe. Nafikiri nimekuja na karatasi na nimeandika maswali na tunategemea majibu mazuri kutoka kwako.
Sawa sawa. Umeandika?
Nimeandika. Kwa faida ya watazamaji wetu pia na faida yako, unaweza pia nawe ukanukuu tukaanza kuyajibu. Watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV, kama hujasubscribe hapo unaweza kusubscribe, kulike, comment na pia kushare link video hii kwa faida ya wengine ambao hawajaanza kutufuatilia. Peni hapa mwalimu, ambao hawajaanza kutufuatilia Ustadh Shafii Online TV wanaweza wakatufuatilia. Na pia kama una changamoto yoyote, una swali lolote, basi unaweza ukatupigia kwa namba zetu ambazo ziko juu ya video hapo, ukatupata Ustadh Shafii Online TV na ukaeleza changamoto yako. Kama una swali, kama unahitaji ushauri kutupa, basi unaweza ukatupa. Naam, turudi katika hoja Ustadh Kesi.
Naam.
Pastor Masawe anasema Uislamu ulitengenezwa na Wakatoliki. Tuanze hapa. Je, Uislamu kweli ulitengenezwa na Wakatoliki?
Uislamu kweli eh?
Anatengeneza hoja. Kabla hatujaingia hivi hoja hizi ambazo niliziandika, ambazo nilisikia ndani yake anazizungumza, nikabidi nizinukuu. Lakini kwanza tuangalie title yake kwamba Uislamu ulitengenezwa na Wakatoliki.
Na Wakatoliki. Subhanallah. Kweli?
Ndiyo.
Ah! Mimi sijamfuata bwana.
Ndiyo.
Sijamfuata kabisa, sijamfuata. Ehe. Lakini kwangu itakuwa ni mshtuko kwa kweli. Ila baada ya hapo itabidi na mimi nimfuate.
Ujibu kwanza alafu ufuatilie.
Nimfuatilie hivi kwanza nitajibu, alafu nitamfuatilia baadaye.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nitakuomba siku nyingine wakati kuna mtu ametoa mada yake anafanya kipindi chake dhidi ya Uislamu, ujitahidi kabla haujaja mimi niweze kujibu, kwanza unanifahamisha mapema ili nimfuate. Utaandika, utakusanya yale maalumati zake, lakini na mimi huku nimekwisha mfuatilia kwa uzuri zaidi.
Ndiyo.
Nimekwisha mfuatilia kwa uzuri zaidi, alafu ndio tunaonana. Unaona bana, nitakuwa nimeshamwandalia vitabu, lakini hivi umekuja ghafla, inshallah hakuna shida, tutajibu tu. Wewe utaniambia kipengele baada ya kipengele, nitakuwa naandika hapa, alafu tutatoa majibu. Lakini kwanza hiyo title yake inanitia mashaka.
Kwa sababu Ustaz Kesi niliona hakuna hoja kubwa sana, kwa hiyo sikuwa na haja kukuambia. Mimi nilikupigia tu simu kukuambia bwana nakuja kuzungumza kuhusiana na mambo ambayo amezungumza mchungaji Pastor Masawe.
Aha.
Kwa hiyo niliona tu maswali ambayo unajibu bila kuanza kupitia pitia.
Eti Wakatolika ndio wameanzisha Uislamu, ndio wameleta Uislamu.
Uislamu, wameleta Uislamu
Yaani waasisi wa Uislamu ni Wakatolika.
na Katoliki.
Ah! Wakristo wameshakosa ya kuongea wallahi. Da!
Lakini nafikiri sasa kwa faida ya watazamaji wetu tuingie katika kujibu hoja zake.
Sawa.
Kabla hajaleta hoja za undani kabisa, alianza kujionyesha, kutaka kuwaaminisha watu kwamba wao wanasoma.
Naam.
Akasema kwamba yeye amebahatika kusoma historia za dini mbalimbali. Wewe hili unalionaje?
Kwanza ni mwongo. Angelikuwa ni mtu ambaye amebahatika kusoma historia ya dini mbalimbali kwenye vitabu, hangelikuwa na mada kama hii. Yaani hangelitamka neno hilo la kusema kwamba waasisi wa Uislamu ni Wakatolika. Kama kweli angelikuwa amebobea na kusoma vitabu. Yesu anasema alisoma vitabu, amesoma historia nini, hangelisema hayo kwa sababu hakuna historia yoyote katika ulimwengu huu kwamba Wakatolika ndio wanatengeneza Uislamu. Kitabu chochote duniani hakuna. Labda wazue wao, watengeneze kitabu hicho wao, lakini hakuna kitu kama hicho. Kwa ushahidi gani? Kama kweli atakuwa amesoma kweli historia, historia gani ambayo imemfundisha yeye kama waasisi wa Uislamu ni Wakatolika? Waislamu kwanza hawapatani na Wakatolika. Cha kwanza ndio hicho unasema, alisema yeye kwanza amesoma historia ya vitabu, historia ya madini.
Sasa mwalimu.
Ndio sababu mimi najibu kwa sasa kwamba ni mwongo, kwa sababu angelikuwa kweli amesoma historia angetamka kwamba Wakatolika ndio waasisi wa Uislamu, kwa sababu hakuna historia yoyote ya duniani inayothibitisha hilo, hakuna.
Ndio.
Ina maana huu ni mwongo, hajasoma historia. Hilo la kwanza tunalitia pembeni.
Lakini pia hapo akaja kutengeneza hoja nyingine baada ya kusema yeye amesoma historia za dini mbalimbali na anafahamu kuhusiana na dini mbalimbali, ndio maana akafikia akasema Uislamu umeletwa na Wakatoliki kulingana na elimu yake aliyosoma na vitabu na dini mbalimbali ambazo amezipitia. Akaja akasema, akatengeneza hoja nyingine. Sasa hivi akasema Wakristo sasa hivi wanasoma sana Uislamu na wanaweza kutengeneza hoja katika Uislamu. Kwenye hili nalo nalionaje? Kwamba Wakristo wanasoma Uislamu na wanaweza kutengeneza hoja Uislamu, yaani wanaweza kutengeneza hoja, yaani kuwabishana na Uislamu.
Eti kukosa. Yaani wanaweza kuukosoa Uislamu.
Wanaweza kuukosoa Uislamu.
Sasa wanaweza kuukosoa Uislamu. Kipi sasa ambacho alishawahi yeye kukosoa, kusema hapa ni kosa, ukweli ndio huu?
Hakuna.
Hakuna ndugu yangu, ni kusema tu. Unaona Wakristo kwa sasa wanajifanya wana mapenzi sana na Ukristo wao. Wanapodai kwamba wana mapenzi na Ukristo wao, inawapelekea kuona kama Uislamu ni dini ambayo ina makosa ndani. Lakini ukija kuchunguza hiyo makosa wanayoiona wao, haiko. Kama wanaweza wakaukosoa Uislamu, wao kama wanani wanaweza wakakosoa Uislamu? Uislamu ni dini yenye mamlaka ya Mungu, ni dini yenye mpango wa Mungu wa kweli, muumbaji wa mbingu na ardhi. Wanapodai kwamba wanaweza wakaukosoa Uislamu, maana yake wanaweza wakamkosoa Mungu muumbaji. Mungu na kukosolewa.
Lakini Sheikh Kesedee hapa kuna naona kama kuna mambo mawili. Kuna kusoma ukauelewa Uislamu na kusoma umesoma. Wewe unaonaje? Wamesoma umeuelewa Uislamu au wamesoma wamesoma?
Ndo ya kwanza nimekujibu hapa. Ikiwa kama watadai kwamba wanaweza wakaukosoa Uislamu, maana yake kwa lugha nzuri wanaweza wakamkosoa Mungu, kwa sababu Mungu ndio aliyopendelea Uislamu iwe ndio dini ya viumbe wanadamu.
Sasa kama wana uwezo wa kukosoa Uislamu, maanake wana uwezo wa kumkosoa Mungu. Hicho kinawezekana. Alafu kitu kingine, uelewa wa Wakristo ni mfinyo sana katika kusoma. Kuna vitu vingine katika Uislamu hawavielewi.
Ndio.
Kuna kakitu kadogo ka kawaida wao kwao ni hoja. Sasa wao ndio wanaona kama ndio kukosoa. Hiyo ni mfano tu mimi nakupa. Mfano ndani ya Qur'an, Waislamu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu
Ndio.
wanatumia lugha moja tu. Hiyo kwao inakuwa ni hoja. Tunaona Waislamu kama Mungu wao haelewi
Haelewi lugha nyingine.
lugha nyingine, haielewi, ni mpaka ile lugha moja tu ya Kiarabu. Inakuwa na maana kwamba hawajasoma.
Lakini hapo kwenye hizo pia nalo masuala kama hayo Kesedee yako wazi kwamba kwa maana mimi nikienda Uingereza sasa hivi nikitaka kuswali na swali kwa sababu sina lugha yetu si moja.
Sasa wewe una akili na unazungusha akili yako na fahamu, unaelewa kabisa kwamba hii lugha moja tu katika ibada yetu kwa mataifa mbalimbali inatukusanya ili tuchunge uasilia wetu, asili ya kitabu chetu na ibada yetu.
Ndio.
Ndio unafikiria hivyo kwa sababu umepanuka. Sasa wao wanashindwa kupanua fikra zao, wanashindwa kupanua mawazo yao, wanaikalia tu sehemu hii moja. Uislamu ni wapotevu, maanake Mungu wao haelewi. Kuna vitabu hapa nitavizungumza hata siku nyingine, inaonyesha kabisa kwamba kule kupoteza lugha ya asili ya vitabu vitakatifu vya Waebrania imewasambaratisha. Inasababisha vitabu leo kila mtu anakuwa na Biblia yake, huyu Biblia yake, huyu Biblia yake, huyu Biblia yake, huyu Biblia yake, na hii haipatani na hii, na hii haipatani na hii. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu wamekwisha poteza asili ya vitabu vitakatifu vya Waebrania. Ndio maana leo Wakristo hawana kitabu maalum, hawana Biblia maalum, kila mtu na yake. Wakatolika wana yao tofauti na Waprotestanti. Mashahidi wa Jehova nao wana yao, inaitwa Traduction du Monde Nouveau, tofauti na zingine.
Mwongozo hasa wa kwao upi sasa?
Hawana, siwaisha poteza ule mwongozo. Mwongozo ni ile lugha moja ya Waebrania ya maandiko matakatifu ya Kiebrania, ndo asili. Sasa walitupa hiyo, hiyo si lugha ya wengine bana, si tutoe katika malugha zetu. Wakaacha asili, wakaanza kila mtu akatoa lugha yake. Wafaransa wakatoa yao ya Kifaransa kenyewe bila kutia asili ya Kiebrania. Wakatolika nao wa Roma wakatoa hivyo hivyo yao ya Kilatini bila kutia Kiebrania. Kila mtu na kila taifa inatengeneza kitabu chake kulingana na namna inavyoelewa. Inakuja kuonekana sasa tofauti.
Mwalimu, kwani tofauti na ya madhehebu yanaweza kaigawa dini?
Tofauti?
Ya madhehebu, yani mfano hivyo wao kila mtu na Biblia yake. Inawezekana dini kugaika kwa sababu hizo.
Ndio wao wanagawanika kwa sababu hawana asili. Sisi tuna madhehebu katika Uislamu, lakini Uislamu ni ule ule tu, kitabu chetu ni kile kile tu. We kamata Qur'ani ya Wahmadia, Qur'ani ya Wahmadia, tizama kwenye asili yake ni ile ile. Wasuni Qur'ani yao tizama kwenye asili yake ni ile ile.
Tofauti wanavyoitafsiri tu, kila mtu anatafsiri kwenye
Kila mtu anatafsiri namna yake. Kuna wenyewe wanatafsiri Kiingereza, kuna wenyewe wanatafsiri Kifaransa, lakini anaweza akakosea katika kutafsiri, lakini asili ni ile ile. Unaona bahati ambayo sisi tunayo, ndio sababu anakuambia Qur'ani ni muujiza. Unaona bahati tuliokuwa nayo sisi Waislamu, tutavutana kwa mambo madogo madogo, lakini Qur'ani yetu ni ile ile, tunatofautiana katika uelewa. Lakini twende kwa upande wa Wakristo, wanatofautiana kwa kila kitu. Katika Wakristo kuna dhehebu au kuna kanisa ambayo inasema Yesu sio Mungu. Kuna dhehebu ingine inasema Yesu ni Mungu. Unaona utofauti ulio mkubwa. Wao wanatofautiana kwa Mungu, na Mungu ndio namba 1. Mkisha tofautiana na Mungu tayari safini, hakuna kitu tena. Hakuna kitu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu, ndio nguzo.
ndio nguzo hiyo.
Mtofautiane kutu vitu tudogo tudogo. Oh, inabidi kuvaa hivi, oh, inabidi kunawa hivi, au inabidi kuimba hivi, yaani tu vitu tudogo dogo. Lakini Mungu ambaye ndio kila kitu, mnatofautiana. Kuna ambao wanasema, kuna dhehebu inasema Mungu ni Yesu. Kuna dhehebu inasema hapana, Mungu si Yesu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu tu. Kuna dhehebu ingine inasema hapana, Wa Mungu ni watatu, ni mmoja katika watatu. Sawa. Kuna dhehebu nyingine inasema hapana, Yesu ni malaika mwenyewe,
Allahu Akbar.
ni malaika mwenyewe. Unaona bana. Kuna dhehebu nyingine ya Kikristo inasema kabisa Yesu hakuexiste, hakuwahi kuwepo, lakini aliyekuwepo ndio huyu. Kuna jina moja wanatia pale. Kwa hiyo wanatofautiana kwa vitu vikubwa sana, lakini utofauti wa dini ya Kiislamu wa Uislamu haijavunja dini ya Kiislamu.
Hapo hapo
Tunatofautiana kutu vitu tudogo tudogo tu, mara kunyoosha kidole katika kutoa shahada, mara wengine kutikisa, mara wengine kutokutoa. Yaani tu vitu twa hovyo hovyo, ukitufanya sawa, usipotufanya sawa.
lakini
Lakini Mungu wetu sisi wote Waislamu ni ule ule Allah ambaye hana mshirika.
naam, Sheikh Zede katika hapo hapo yeye naye pia alijenga hoja ambazo mojawapo ya hoja na mimi nilinukuu, akasema ndani ya Uislamu kuna tofautiana, kama vile akatoa mfano wa Shia na Wasuni.
Ndio kama hiyo ambayo natoka kuongea. Hitilafu au tofauti wa Uislamu haijavunja Uislamu.
Kulizungumza hili hasa lengo lake nini?
Yeye alitaka kuonesha hivi, kwa kule Waislamu kutofautiana kunaashiria kabisa kwamba ni kitu ambacho hakitoki kwa Mungu. Tunaona wanatofautiana kwa sababu ni vitu ambavyo vimetengenezwa na watu, ndio maana wanatofautiana. Ndicho alichomaanisha. Ndio sababu na mimi nimejibu hayo hayo kwamba utofauti wa Uislamu haijavunja dini yetu, ni utofauti wa wanadamu, sio utofauti wa Qur'ani. Qur'ani ni ile ile tangu zama za Bwana Mtume Muhammad mpaka leo mpaka kesho. Tafuta Qur'ani yoyote duniani, uende kwenye asili yake, utakuta ni ile ile. Sawa. Kwa hiyo sisi uelewa wetu ndio tunatofautiana. Mmoja huyu anaelewa hivi, huyu anaelewa hivi, huyu anaelewa tofauti na huyu, na huyu anaelewa tofauti na huyu, lakini Qur'ani ni ile ile. Lakini sasa uende kwenye umma wa Kikristo, madhehebu wanatofautiana wao kwa wao kwa uelewa wao, na pili wanatofautiana kwa vitabu vyao. Wakatolika wana Biblia yao inaitwa Verbum au Bible de Jerusalem. Mashahidi wa Jehova wana Biblia yao inaitwa Traduction du Monde Nouveau. Sawa bwana. Ehe. Waanglikani nao wana Biblia yao tofauti na ingine. Aya, Waadventist nao wana Biblia yao. Yaani Biblia zao zinatofautiana. Kwa sababu gani? Wameshatupa ile ya asili iliyoandikwa katika lugha ya Kiebrania. Mfano leo Wakristo hawana Injili ya Yesu.
Injili iko wapi?
Hawana hii yenye wako nao, ndio wanadai ndio Injili ya Yesu. Waulize sasa ili mpate ushahidi kama ndio hii. Mmekwisha tizama kwenye asili. Hawaje kama hii waliokuwa nayo ndio tatizo lililokuwa hapo. Kwa hiyo Waislamu wanapokuwa na ile lugha moja, wanatumia Qur'ani kwa lugha moja, ni mpango wa Mungu wa kweli kwa kuhifadhi kitabu chake kibakie kile kile mpaka kiyama, na ibada yetu ibakie ile ile. Kama mfano uliokuwa unatoka leo, mimi nitoke hapa, Kiingereza mimi sikijui, sawa, nende Uingereza, Kiingereza sikijui, lakini itakapofika muda wa sala hawatatumia Kiingereza chao,
Ukijui watatumia Kiarabu.
watatumia ile lugha yetu moja inayounganisha ulimwengu mzima wa Kiislamu. Wakitumia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, mimi nitafahamu muda wa sala inaenea, naitwa nende nikafanye ibada. Sasa Kiingereza sikijue, muda wa sala unaenea, wanataka watoe adhana kwa lugha yao ya Kiingereza. Mimi nitaisikia
Kwa siku hizi
kwanza, mimi nitajiuliza huu nini anafanya nini? Kumbe ndo adhana yenyewe hiyo. Kwa kuwa Kiingereza sikifahamu, sintojua kama ni adhana. Lakini wanaacha lugha yao ya kawaida, wanatumia ile lugha moja inayotukusanya sisi wote Waislamu wa ulimwengu mzima, wanatumia lugha ya Kiarabu. Kama Mtume anasema katika Mungu anasema katika 12:1-3 Qur'ani kwamba ameshusha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo inatakiwa ibakie katika asili yake ya Kiarabu. Kama mtatafsiri sawa, tafsiri katika lugha zenu, lakini asili yake msipotezi, ibakie ile ile, na ndio ishara na ukubwa wa dini ya Kiislamu. Ndio maana leo mpaka leo Qur'ani ipo, Wakristo waishapoteza asili, na wanakwambia Injili ya kwanza ilikuwa ni ya Mathayo, mwanafunzi wa Yesu.
Sasa huyu Masawe kama angelikuwa amesoma historia, muulize ile Injili ya kwanza iliandikwa katika lugha ya Kiaramu, muulize iko wapi? Hajui. Historia inatuambia kwamba ilipotea kabisa, haipo na haiwezi patikana.
Lakini Sheikh Kesedee, wakati Pastor Masawe anatengeneza hoja hizi yani kwenye madhehebu hapa, ameshika sana kwenye Uislamu. Haya kwake huwa hayaoni au anayafumbia macho tu, yani kwa maana anayajua au ama hayajui.
Ndio ule unafiki, ndio sababu nakwambia ni unafiki, yani mahubiri ya Wakristo wanaopiga vita Uislamu. Usidhani kwamba wanapiga vita Uislamu wanapochafua Uislamu, wanapomtukana Mtume Muhammad, si maana kwamba wana elimu au wana hoja yenye kuwa na mashiko ya kuwatuma wafanye hivyo. Ni chuki ambayo walikuwa wametanguliza kwenye nafsi zao dhidi ya Uislamu. Basi wametanguliza chuki dhidi ya Bwana Mtume Muhammad, ndicho kinachowatuma na kuwasukuma waweze kutukana Uislamu kwa namna wanavyopenda. Hoja zao ni kama tu kishika, sijui nitaita nini, ni kama tu cha kupitia tu, ni kama tu cha kupitia tu, ni kama tu kifuniko, lakini sio ndio hile. Unaona kuna aya Mungu anasema ndani ya Qur'an katika 3:119, 120 kwamba hawatakuwa radhi nanyi mpaka mfate mila yao. Yaani wasiokuwa Waislamu hawatawaridhia Waislamu, hawatawaona kama mko katika haki, hawatawaona kama mko kwenye ukweli, hawatawaona kama dini yenu ni safi. Ili waone kama nyinyi mko sawa, wapate kuwaridhia, ni mpaka mfate mila yao, pamoja na upotevu wa mila yao. Mkiifata tu ndio watawakubalia vitu vyenu. Kwa hiyo sisi tuko kinyume na mila yao, ndio maana wanatuvisha kila ubaya. Hiyo yote ni nini? Chuki ambayo wamekwisha pandikiza dhidi ya kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basi kiufupi ndio hivyo ndugu yangu, yeye wanatumia unafiki kwa sababu anapoongelea madhehebu katika Uislamu ni ile chuki, kwa sababu haingekuwa ule unafiki angesema haya, kwa sababu dhehebu ziko nyingi kwa Ukristo. Wanakuambia dhehebu zinazopatikana kwenye Ukristo zinafika zaidi ya 10,000. Dhehebu ni nyingi sana kwenye Ukristo. Sisi kwenye Uislamu dhehebu zipo, lakini hazijafika hata 20.
Na pia hakuna tofauti kubwa
Na hatuna utofauti mkubwa. Sisi wote Mungu wetu ni mmoja tu wa pekee, Mtume Muhammad ni yule yule. Hakuna ambaye ameshasema Mtume Muhammad. Wamoja wanasema Muhammad si mtume wa Mungu, bali yeye ni malaika, au Muhammad hakutumwa kwa watu wote, au mtume tutofautiane kwa utume Muhammad, hakuna. Lakini utaona tutatofautiana tu vitu tudogo tudogo sana, maana tutofautiane kwa namna ya kutoa shahada, au kwa namna ya kutoa salamu, au tutofautiane kwa namna ya mavazi, au tutofauti, yani tu vitu twa hovyo hovyo ambayo hatujavunja imani ya Kiislamu, hatujavunja nguzo ya Kiislamu. Nguzo ya Kiislamu katika dhehebu zote za Kiislamu ni zile zile, nguzo ya imani katika Uislamu ni ile ile katika madhehebu yote, lakini kwa Kristo soboto, yani ukiingia humu tofauti. Mimi naweza nikafika kumsikiti wa Shia nikasali.
Wao sikukuu tu wanapingana.
We Wakristo hawaingiliani ndugu yangu. Hakuna Mkatolika anaweza enda ku dhehebu ya Waprotestanti aende aabudu kwenye kanisa yao, aabudu kwenye kanisa yao. Kitu kama hicho hakuna. Mshahidi wa Jehova hawezi kuingia kanisa lingine lolote, anajua wale ni wapotevu wakubwa. Unaona bana? Dhehebu zingine kama vile Pentecoste hawezi kuingia mkanisa ya mashahidi wa Jehova. Waanglikani hawawezi kuingia kwa Katolika, hawawezi. Wasabato hawawezi kuingia kwa Katolika, wanakuambia wale ni wapotevu. Wasabato hawawezi kuingia kanisa nyingine tofauti na Usabato, wanakuambia wale ni wapotevu. Hatujafika hicho kiwango sisi. Msikiti popote pale ulipo, pamoja na dhehebu yake, Muislamu akifika pale atasali kulingana na imani na itikadi ya dhehebu yake, ataingia msikiti kwa sababu misikiti yote ni ya Allah, tofauti tu ya uelewa wa madhehebu basi. Yani hatuna utofauti wa ajabu. Na tena kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad anatuambia kwamba khitilafu ni rehma.
Khitilafu ni rahma.
Mtume alitaka kumaanisha kwamba tunapohitalifiana baadhi ya mambo inategemea na malengo ya huyu mtu, ana malengo gani. Kuna mtu anaweza mkafanya hitilafu kwa sababu ya kutaka kuwarudisha watu katika usawa, akajikuta anahitalifiana na yule mwingine aliyekuwa na malengo kwamba awarudishe watu katika usawa kulingana na uelewa wake. Lakini hitilafu za Kikristo ni za kidunia, hawana malengo kwamba warudishe watu katika usawa. Malengo yao ni kutafuta dunia, kutafuta makulati, ndicho kinachowaponza. Lakini sisi sio hivyo. Sisi ni kutaka kuwaweka watu katika usawa kulingana na uelewa wa kila mtu. Hitilafu zikuwepo, basi hiyo itakuwa ni rehma, kwa sababu malengo yao ni mazuri. Nasikia kaka eh? Basi ndio hivyo.
Sheikh Kesedee, tunaendelea katika vitu ambavyo nimeviandika mimi. Vingine alizungumziana kuhusiana na Uislamu. Anasema Uislamu ukiutafuta nje na vitabu vya Kiislamu huwezi kuukuta.
Aha.
Yaani kwa maana nafikiria kusudia Qur'ani, si ndio hivyo?
Yaani ukitafuta Uislamu nje ya Qur'ani, yani huwezi ukaupata kwenye vitabu vingine, ni mpaka ndani tu ya Qur'ani.
Nje ya huwezi vingine, amekusudia hivyo.
Sasa acha mimi nimsaidie. Kama ni hivyo, ndio sababu nilikwambia mwanzoni huyu hajasoma.
Lakini amezungumzia ndani ya vitabu vya Kiislamu, lakini Kiislamu zikakusudia Qur'ani, si ndio hivyo?
Amekusudia Qur'ani, yani Uislamu umepatikana kwenye Qur'ani tu.
Nje hapo huwezi ukaukuta.
Kinyume na Qur'ani hakuna kitabu chochote kinaweza kikasema Uislamu, kikazungumza Uislamu kwa uzuri kwamba ni dini ya haki, hakuna. Ndivyo ninavyomuelewa. Sijui ulimuelewa hivyo au uli.
Nimemuelewa hivyo hivyo.
Ndio sababu nimekwambia huyu hajasoma. Mimi nakwambia Wakristo wanapokuwa wanaongelea mambo dhidi ya Uislamu, usidhani kwamba wana hoja yenye kuwa na mashiko inawasukuma wakatae Uislamu. Hawana, inakuwaga ni chuki. Tunaona kama mtu kama huyu hajasoma, lakini amekimbilia tu kusema kwamba nje ya Qur'ani hakuna kitabu chochote kinazungumza Uislamu.
Kwa faida labda watazamaji wetu, tunataka andiko hata moja ambalo lipo ndani ya Biblia ambalo pia Uislamu.
Ziko nyingi ndugu yangu. Tukienda kwenye Biblia tusome 5:3 3:5 kitabu cha Kutoka katika Biblia tafsiri ya Kiafrika. Musa aliambiwa na Mwenyezi Mungu, vua viato kwa sababu mahali hapo unaposimama ni sehemu takatifu. Musa akafanya hivyo. Ukisoma tafsiri, ufafanuzi wa Biblia ya Kiafrika inasema kitendo hicho ni heshima, ni dalili ya kuwepo kwa Mungu na ndicho kinachofanywa na Waislamu. Inataja kabisa
Neno Waislamu.
Waislamu. Neno Waislamu wanaotajwa hapa wanatajwa kwa uzuri kwamba ndicho kinachofanywa na Waislamu kwa kumuiga Nabii Musa, ikiwa na maana kwamba Waislamu wanafata dini ya Nabii Musa. Hiyo ni Kiafrika, sio Qur'an.
Ndio. Ni Biblia hiyo.
Ikiwa na maana kwamba kinyume na Qur'ani vitabu vingine vinataja Uislamu. Sio hilo tu, andiko lingine la 16 Mwanzo mstari wa 7 Kiafrika.
Ndio.
Ngoja nikusomea andiko hilo usikie ndugu yangu, uone kama hao watu wanazungumzaga ni chuki tu, hawana uhaki wowote wa Kristo wote. Ukimsikia mtu Uislamu uko hivi, Uislamu haufai, ni chuki tu ambao ameshatengenezwa kule ili wauchukie tu Uislamu, wautupie tupie maneno machafu mabaya ili kuuvika vazi mbaya, watu wasiupende Uislamu, wasiuthamini Uislamu, wasiingie katika Uislamu. Ndio malengo tu, lakini hoja hiyo hawana. Kwa kuwa Uislamu ni mpango wa Mungu wa kweli, wao wanapindua, lakini Mungu anautia nuru. Unaona bana, sikiliza hii aya ya Mwanzo 16 inasema hivi, Mwanzo 16:7, 16:7 kuanzia 1 mpaka 16. Ufafanuzi wake unasema hivi, inasema Mungu atambariki Ismaili na kumfanya babu wa taifa kubwa, yani Waarabu wa jangwani. Unaona, kwanza Biblia ishajua kama kumbe Ismaili ni baba wa Waarabu. Wao wanasema kama Ismaili si Mwarabu.
Lakini Biblia inasema Mwarabu.
Hapa Biblia inakwambia ni baba wa Waarabu, lakini kuna hoja nyingine Wakristo wanasemaga kwamba Ismaili sio Mwarabu kwa sababu yeye ni Mwebrania, kwa sababu baba yake Ibrahimu ni Mwebrania. Kwa hiyo watoto wake wote watakuwa ni Waebrania. Kwa hiyo Ismaili hatutampa sifa ya Uarabu kwa sababu ametoka katika kizazi cha Waebrania. Kitabu cha Biblia kinakwambia la, Ismaili si Mwebrania, Ismaili ni Mwarabu. Ndio Biblia hiyo, na watoto wake Waarabu. Kitabu ndio hicho. Inaendelea kusema hivi, taifa kubwa sana la Waarabu ndio watoto wa Ismaili. Hiyo ndiyo sababu Uislamu, unasikia ndugu yangu Bwana Mudi? Hii ni Biblia, si Qur'an. Yeye amesema kwamba hakuna neno Uislamu kinyume na Biblia, nje ya Qur'ani hakuna. Sasa kitabu cha Biblia cha Wakristo wanasema ndio sababu Uislamu unamuheshimu Abraham sana, unamuheshimu Abraham sana. Ndio sababu Uislamu, hapana Waislamu, Uislamu yani dini ya Kiislamu inamshikilia Ibrahimu hivi. Maana yake Uislamu umesimamia kwa mila ya Ibrahimu. Hii ni Biblia imetamka Uislamu hapa tayari, kama tunamsuta ye ni mwongo, eti nje ya Qur'ani hakuna kitabu chochote kinazungumza juu ya Uislamu. Biblia hii sio kama anajaibisha mwenyewe. Ndio sababu nakwambia wanaongeaga ongeaga bila kujua. Sio hilo tu, ngoja nikwambie mashahidi wa Jehova wanasemaje kuhusikana na Uislamu, ndio wapate kujua na kugundua. Hapa kuna kitabu kimoja kinaitwa Jitihada Aina ya Binadamu ya Kumtafuta Mungu. Sijui kama ninacho hapa. Jitihada Aina ya Binadamu ya Kumtafuta Mungu, wanasemaje kuhusikana na Uislamu? Nilikuwaga nacho, sijui kama Jitihada Aina ya Binadamu ya Kumtafuta Mungu. Naona hapa, ndio hiki. Sikilize kitabu. Hawa ni Wakristo, dhehebu ya mashahidi wa Jehova, Les Témoins de Jehova. Sikiliza wanavyosema katika ukurasa wa 200, ukurasa wa 200, katika ukurasa wa 284 sura ya 12 wanasema hivi: Uislamu ni njia inayoongoza kwa Mungu kwa unyenyekeo.
Uislamu ni njia na
Ni njia inayoongoza kwa Mungu kwa unyenyekeo. Hawa ni Wakristo, wanatambua dini ya Kiislamu pekee inayomwongoza mwanadamu kumjua Mungu wake ni Uislamu. Hawa ni mashahidi wa Jehova. Tena nawatangazia kabisa watu watafute kitabu hiki, ukurasa wa 284 sura ya 12. Wanatamka Uislamu ni njia inayoongoza kwa Mungu kwa unyenyekeo. Tena wakaandika Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sentensi hii ya tafsiri maandiko ya Kiarabu juu ya kutoka Qur'ani yamekwenda hivi: shukurani zote anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote, mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kumiliki siku ya malipo. Ni wewe tu Mungu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Utuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha, siyo ya wale uliowakasirikia, wala ya wale waliopotea. Maneno hayo hufanyiza kitu kinaitwa Al-Fatiha, yani utangulizi, sura ya kwanza kabisa na mlango kabisa wa kitabu kitukufu cha Kiislamu, yani Qur'ani tukufu. Hawa ni mashahidi wa Jehova. Eti kinyume na Qur'ani hakuna sehemu kunaandikwa Uislamu. Sasa hawa ni Wakristo wanazungumza kuhusikana na Uislamu. Unasikia ndugu yangu, wanazungumza kuhusikana na Uislamu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo anapokuwa amesema vile anakuwa amekosea. Neno hilo analolisema amekosea, na ni kwa sababu hajasoma. Wakati mwingine sintomlaumu, hajasoma. Angelisoma vitu kama hivi hangelitamka neno kama hilo.
nafikiri Sheikh Kesedee wakati tunaanza kipindi kuna utangulizi alitanguliza, lakini kwa faida mpaka tulipofikia, kwa faida ya watazamaji wetu washajua kama huyu bwana amesoma dini mbalimbali au hajasoma. Au unaonaje Sheikh Kesedee?
Hapa tu shambo chako imeshaonesha vyote alivyoviongea nyuma ambavyo haujanambia.
Amefeli.
Amefeli mpaka hapa anaonekana amefeli.
Amefeli. Unaona bana, amefeli kabisa. Itakuwaje kwamba bila Qur'ani hakuna kitabu chochote kingine kinachozungumza juu ya Uislamu? Na vitabu vipo vingi tu sana. Hapo mimi nakupa ni kiufupi, nikukupa vitabu vya Kikristo vinavyozungumza kuhusikana na Uislamu, wallahi ni vingi sana. Kwa sababu mimi ndio naweza nikasema kwamba nimepitia kwenye vitabu vya Kikristo, sio yeye.
Yeye vitabu vya kwake.
Yeye ni vitabu vya kwake, hajasoma. Hajasoma. Kwa hiyo ndio hivyo, asisubutu tena kuongelea vitu kama hivyo. Hakuna kitabu chochote duniani cha mtunzi ambaye ni mwanahistoria kazungumza Uislamu vibaya, hakuna.
Naam, nafikiri kwa faida ya watazamaji wetu katika hapo Ustaz Kessy watakuwa wamepata faida. Twende katika hoja nyingine ambayo imejengwa na Pastor Masawe. Akasema Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Pasipo na nguzo tano hakuna Uislamu. Akaendelea kusema sasa nguzo tano hizo huwezi kuzikuta katika vitabu vingine kama Biblia. Utaikuta katika Qur'ani tu peke yake. Nafikiri hapo utakuwa umeelewa.
Hapo mimi namuelewa sana.
Unamuelewa vizuri kwamba Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Lakini ndani ya hizo nguzo tano kwenye vitabu vingine kama Biblia huwezi ukavikuta, utazikuta nguzo tano katika Uislamu tu. Kwa maana akikusudia hapa sasa kwamba anataka kuutoa Uislamu. Sisi tunasema upo kwenye Biblia, upo katika vitabu vingine.
Sasa acha nitamsaidia
Lakini huu Uislamu umejengwa kwenye nguzo tano ambazo kwenye Biblia hazipo.
kabisa
Je, tunataka tujue kwanza kwenye Biblia nguzo tano zipo au hazipo?
anako
Na kama hazipo au zipo, tujue hii ni hoja ya msingi.
zipo, maanake Uislamu hakuna
Labda hizi nguzo tano kutokuwepo kwenye Biblia ni hoja ya msingi au zipo au hazipo?
sana.
Kwa faida ya watazamaji wetu tunaomba utujibie swali hili.
Ye kutamka hivyo ni kwa sababu hajasoma. Ndio sababu kila siku huwa ninasema hoja za Wakristo hazina malengo ya kufundisha, hazina malengo ya kuelimisha, bali kinachowasukuma si elimu, kwa sababu elimu hawana. Kinachowasukuma ni chuki dhidi ya Uislamu, chuki dhidi ya kiongozi wa umma, takaso la dunia, Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wachunguze sana, yani uwe makini katika maneno yao, wallahi utakuja kuta wanachokiongea kwa mtu ambaye hakusoma, kwa mtu ambaye hakusoma kabisa, hana umakini, ataona kama bana, so unaona Mkristo hiki ambacho anakisema kinaingia, kinaeleweka. Wakati mwingine kama hauko na umakinifu, wallahi utajikuta wanachokiongea ni kweli, kumbe hamna chochote. Shekhe wangu, waongo wakubwa. Yaani ukitaka tu kumjua Mkristo, tizama yale maneno anayoyasema, linganisha na ushahidi aliyoutoa, tofauti.
Kwa faida ya watazamaji wetu naomba tutajie nguzo tano katika Biblia.
Mimi nitazitaji hizo nguzo tano, nakupa kwa mfano kadogo tu.
Ndiyo.
Au watu maneno yao ni tofauti na kile kinachoandikwa, ndio asili ya Wakristo wote kwa hoja zao. Mfano, kuna hoja moja wanazungumzaga, wanasema kwamba aliyeanzisha Uislamu ni Mtume Muhammad, ndiye kaanzisha. Wanakupa na ushahidi ya maneno hayo kuonyesha Muhammad kaanzisha Uislamu. Wanakupiga Qur'an, wanakupiga Qur'an surati Yusuf aya ya 19 na 20, kisha wanakupa ufafanuzi katika Saleh Farsi, inasema kwamba Mtume Muhammad ndiye kaja na Uislamu. Inasema Muhammad amekuja na Uislamu. Hii neno amekuja na Uislamu wakashikilia hapo. So unaona kaanzisha Uislamu, ina maana Uislamu haukuwepo, anayeuanzisha sasa ni Mtume Muhammad.
Kiswahili tu zinatosha.
Kiswahili tu shekhe wangu, Kiswahili tu, sababu nimekwambia unatizamaga wanachokiongea mdomoni tofauti na kile kinachoandikwa, na kama watapatia kuongea kile kile kinachoandikwa itakuwa uelewa wao ndio mfinyo.
Kwa maana hapa Sheikh Kesedee kuna kuja nao na kuanzisha.
Ndio hivyo shekhe wangu, kuna kuja na kitu na kuna kuanzisha kitu. Unaona bana, nikikwambia hapa bana, umekuja na kamera, ina maana wewe ndio umeianzisha?
Sijaianzisha.
Haujaianzisha. Kama umekuja nayo, bimaana huko ulikotoka zipo.
Kuna watu walizianzisha,
Walizianzisha, ndio maana wewe umekuja nayo. Sawa, ingelikuwa haijakuwa nayo wewe ungekosa ya kuleta hapa, lakini umekuja nayo, bimaana kuna sehemu umetoka nayo. Haijawa kaanzisha. Hakuna popote ndani ya Qur'an kwamba Muhammad kaanzisha Uislamu, kitu kama hicho hakuna. Nikutaka kuonesha kama ukitaka kusikia maneno anayoongelea Mkristo anasema hapa, lakini tizama kile kinachoandikwa na maneno yake tofauti. Uelewa wao ni mfinyo sana sana kabisa. Wanapachika baadhi ya maneno, baadhi ya tafsiri za uongo ili tu wafike kwenye malengo. Nikija hapa kwa ajili ya nguzo tano, ni kweli Uislamu umejengeka katika nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na kuamini mtume wa karne hiyo. Kama karne hii ni kumwamini Mungu mmoja na kuamini Bwana Mtume Muhammad kuwa ni mtume wa Allah. Lakini zama za Yesu, nguzo ile ya kwanza ilikuwa ni kumwamini Mungu mmoja na kumwamini Yesu kama ni mtume wa Allah. Zama za Daudi ilikuwa hiyo nguzo ni kumwamini Mungu mmoja na kuamini Daudi ni mtume wa Allah. Zama za Nabii Musa, nguzo hiyo ya kwanza ilikuwa ni kumwamini Mungu mmoja na kuamini Nabii Musa kama ni mtume wa Allah. Zama za Nabii Daudi ilikuwa ni kumwamini Mungu mmoja na kumwamini Daudi kama ni mtume wa Allah. Zama za Nabii Adam ilikuwa ni kumwamini Mungu mmoja na kuamini Adam kama ni mtume, mtumishi wa Allah. Ndio nguzo ya kwanza katika nguzo ya Kiislamu. Sasa tukiitafuta kwenye Biblia, hebu nataka tusome kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 4:6. Mungu anamwambia Nabii Musa, kiri na waambie, wafundishe wana wa Israeli kwamba Mungu ni mmoja tu wa pekee na wewe ni mtume. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 19:9 tuishapata Mungu wa wana wa Israeli ni mmoja tu ambaye hana mshirika. Kwa karne, kwa zama za Nabii Musa ilikuwa katika Kutoka 19:9 Musa ni mtume wa Mungu. Ilikuwa ndio nguzo ya kwanza, tena wamuamini milele. Unaona sasa? Haya, ukisoma katika kitabu cha Nyakati wa Pili 20:20 inasema hivi, mumwamini Mungu mmoja tu wa pekee, hapo mtapata mafanikio, na kuamini manabii wake wote kuwa ni mitume wake. Ndio nguzo ya kwanza. Kwa hiyo hiyo nguzo ya kwanza ilikuwepo kwa Uislamu, ilikuwepo kabla hata ya Qur'an, ilikuwepo. Uislamu ule ule wa Mtume Muhammad ndio Uislamu wa manabii wote wa kabla yake. Walitofautiana utaratibu wa kutekeleza sheria kulingana na wakati, lakini Uislamu ndio ule ule.
kulingana na wakati.
Nguzo ya kwanza kwa Mtume Muhammad ya Mungu mmoja wa pekee na mtume wa wakati huo, na ndio nguzo hiyo hiyo ya kwanza kwa Isa bin Maryam ya Mungu mmoja na Yesu ni mtume. Ndio hiyo nguzo ya kwanza kwa Nabii Musa, Mungu ni mmoja, Nabii Musa mtume, mpaka karne, mpaka kufika kwa Nabii Adam. Hiyo ndio nguzo ya kwanza. Qur'ani inazungumza na Biblia inazungumza. Yesu katika Marko 12:29 28 29 walimuuliza amri ya kwanza iliyo kubwa ni ya wapi? Yesu akasema, sikilizeni enyi wana wa Israeli, amri ya kwanza ndio hii, sikilizeni, Mungu wetu ni mmoja wa pekee, tumpende huyo Mungu kwa moyo wetu wote na kwa roho yetu yote na kwa akili zetu zote. Mungu ni mmoja tu. 17:3 Yohana, Yesu anasema Mungu ni mmoja tu wa pekee, wakujue we Mungu mmoja wa pekee na wanijue mimi kama ni mtume wako. Ndio nguzo ile ile moja tu. Kwa hiyo akisema kwamba ndani ya Qur'ani kuna nguzo tano, kinyume na Qur'ani hakuna hiyo, tunaipata hiyo nguzo moja iko hata kwenye Biblia. Sawa kaka, eh? Iko kwenye Biblia. Alafu la ajabu zaidi, unaposoma hapa kwenye hii jitihada aina ya binadamu, sikiliza hapa, wamezungumza, kuna kakitu wamezungumza hapa, wamesema hivi katika ukurasa wa 219 wanasema hivi: kukiri Mungu kuwa mmoja kama inavyosemwa katika Shema, sala moja moja inayotegemea Kumbukumbu la Taurati 6:4, ndio pale ambako nilikupa. Inasema, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wenu ni Bwana mmoja tu. Ndio hapo wanasema hivi, hiyo ni katika imani katika Shema, sala moja inayotegemea Kumbukumbu la Taurati 6:4 ni sehemu ya msingi, maki ndiyo nguzo katika nguzo ya ibada ya sinagogi.
Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ni mmoja. Wanakwambia ni msingi, maana ndio nguzo ya kwanza katika nguzo za wana wa Israeli kupitia mambo ya ibada ya kiimani. Sawa? Ukiteremka hapa kifungo cha pili nasema hivi, kulingana na The New Encyclopedia Britannica, itikadi ya kidini ya utatu wa Kikristo huutenganisha na zile dini mbili nyingine ambazo ni kielelezo cha dini zinazoamini Mungu mmoja tu, dini ya Kiislamu na dini ya Kiyahudi. Utatu ulistawisha na kanisa, hata ingawa Biblia ya Wakristo haitii ndani ya masisitizo yoyote juu ya Mungu ambaye ni kiutatu, bali inaonesha nguzo ya kwanza ni ya Mungu mmoja tu wa pekee ambaye hana mshirika. Naona bana. Kwa hiyo nikutaka kuonesha kama na vitabu vya Kikristo vinakubali kabisa kwamba ile nguzo ya kwanza ya Mungu mmoja iko hata kwenye Biblia. Tukienda katika nguzo ya pili, tunapokuwa tunasoma katika kitabu cha 33 inasemaje? Tusome katika Biblia Nyakati 33, Nyakati wa pili. Sikiliza kitabu hicho kinapokuwa kinaongelea Nyakati wa pili 33, 33. Sikiliza hii andiko inavyosema. Tunaanzia 30 27. Andiko hili linasema hivi 27 inasema, ndipo wakasimama makuhani Walawi wakawakaribu, wakawabariki watu, ikasikiwa sauti yao, kwa sababu sala yao ikafika hata makao yake matakatifu, yani mbinguni. Kumbe Wayahudi walijua kitu kinaitwa sala na walikitia kipaumbele. Baada ya kumjua Mungu mmoja wa pekee, wakafanya ibada ya sala, na sala ndio nguzo ya pili katika Uislamu. Sawa kaka, eh?
Nakuelewa mwalimu.
Unaposoma vile vile katika kitabu cha 33:19, 33:19 inasema hivi, kisha sala yake pia na jinsi Mungu alivyomtakabali na dhambi yake yote na kosa lake na mahali alipopajenga mahali pa juu na kupatanishi na kupasimamisha maashera na kuondoa masanamu za kuchonga kabla ya kujinyenyekeza. Tazama, hayo yameandikwa katika tarehe ya Hagai, ya Hosai. Unaona bana, wanakuonyesha kama Mungu alimkubali Suleimani kwa sababu baada ya kumaliza walifanya sala, ibada inayoitwa ya sala, na ndio nguzo ya pili katika Uislamu. Tena kitabu inasema kabla ya kujinyenyekeza, bimaana wao walifanya sala kwa sababu walikuwa wakijinyenyekeza kwa Mungu. Kujinyenyekeza kwa lugha ya Kiarabu manake kujisalimisha, manake ndio Uislamu wenyewe huo. Kwa hiyo walikuwa na nguzo ya pili ya Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ndani ya Qur'ani inapozungumza nguzo ya kwanza ni Mungu mmoja na mitume, na nguzo ya pili ni sala. Hata kwenye Biblia ipo, tunapata sala, na kwenye Qur'ani sala ipo. Tukienda katika jambo la tatu, nguzo ya tatu katika Uislamu ni kufunga swaumu. Hivi kweli swaumu itakosa kwenye Biblia?
Itakaseni saumu. Maandiko
Itakaseni saumu 1:12-13 Yoeli, itakaseni saumu.
hilo limeisha, twende ya nne mwalimu.
Ya nne
Ndio.
ni hija. Sawa, nguzo ya kwanza Mungu mmoja, ya pili sala, ya tatu swaumu, ya tatu ni zaka.
Tumerukia ya nne.
Tumerukia. Ya tatu ni zaka. Ukisoma Kumbukumbu 14:22 Mungu anasema toweni zaka. Ya nne ni kufunga Ramadhani, ndio hiyo 1:12-13 Yoeli, itakaseni saumu.
Au mwalimu huyo alifikiri nguzo alipoelewa labda za tofali au za mti.
Kama alielewa nguzo ni ya matofali, kama ya simenti, kama mti, mimi sielewi bwana.
Tofali au mti. Labda atakuwa ameelewa labda tofali au mti, labda alikuwa ameelewa.
Anataka kuniambia kama hizo nguzo tano za Kiislamu zikose kwenye Biblia, mbona hivyo hivyo vinavyoandikwa kwenye hizo nguzo ndivyo ambavyo viko hivi? Biblia itakosa kwamba Mungu ni mmoja?
Haiwezi kukosa.
Haiwezi kukosa, na ndio nguzo ya kwanza ya Uislamu.
Na ndio maana yeye anasema Allah sio Mungu, sio Mungu, kwa sababu una Mungu wake anamwamini. Kwa maana Mungu mmoja.
Ana Mungu wake mwingine labda hawana, ndio hivyo hapo nimekuelewa na ninakumbuka, ni kweli hawana huyo Mungu mmoja. Ndio sababu anaona huyo Mungu mmoja anaposema kwamba Mungu ni mmoja wa pekee na wao hawana itikadi ya Mungu mmoja, lazima akatae.
Lazima katae.
Lazima akatae. Tukienda katika nguzo hiyo ya nne ya kufunga mwezi wa Ramadhani, nguzo ya zaka ndio hiyo 14 Kumbukumbu la Taurati 22.
Tayari. Nyingine ya hii.
Tukienda katika nguzo ya nne, nguzo ya nne ni kufunga Ramadhani.
So
Kufunga Ramadhani imekubalika kabisa watu wafunge kwenye Biblia. Unaona, bado tena ziko aya nyingi hata 58:5 Isaya. Hata Yesu mwenyewe alisema katika 6:16 watu wafunge, lakini kufunga kwenyewe kuwe na utaratibu. Kwa hiyo swaumu ipo hata kwenye Biblia kabla hata Mtume Muhammad hajafika. Sawa kaka, eh? Nguzo ya tano ni hija. Kumbukumbu 12 mstari wa 4 mpaka 6 inasema mahala ambapo Mungu alichagua akapaweka jina lake, basi watu waelekee huko. Kuelekewa ni kuelekea ni katika ibada, watu waelekee huko, kisha na wawe wanaenda huko, ndio hija. Wakisali waelekee, na ikifika muda wewe wanaenda huko kufanya hija. Ndio nguzo tano zenyewe hizo. Sijui huyu alifikiria ni nguzo gani.
labda kwa watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV tumuulize Pastor Masawe alivyokusudia nguzo ambazo hazipo kwenye Biblia. Alikusudia nguzo za kwenye nyumba hizi za tofali zinazojengwa au za miti au za nini mwalimu? Lakini kama nguzo hizi ambazo za Kiislamu, basi hata kwenye Biblia, kwa mujibu wa Biblia na ambayo maandiko yametolewa na Ustadh Kesedee, nafikiri kwa watazamaji wetu watakuwa wamepata faida. Au mwalimu, unaonaje?
Na tukienda vile vile katika nguzo za imani kwenye Qur'ani tunaambiwa nguzo ya imani ziko sita, hata kwenye Biblia zipo. Tukisoma Kumbukumbu la Taurati 4:6, nguzo ya kwanza hiyo ya Mungu mmoja. Tukisoma kitabu cha Ibrania 1:13-14 kuamini wa malaika. Tukisoma kuamini vitabu ni katika Isaya 34:16. Tukisema kuamini mitume ni katika Nyakati wa Pili 20:20, na kuamini qadari ni katika kitabu cha Yakobo 4:14 na kuendelea. Kwa hiyo nguzo yote sita ziko hata kwenye Biblia. Kwa hiyo ni watu wanaochukia Uislamu kwa fikra zao, kwa kule kupandikiza chuki tu bila sababu. Lakini vitu vya Kiislamu na imani ya Kiislamu ndio imani iliyokuwepo kabla hata Mtume Muhammad hajafika. Labda tungeenda katika lingine, hili liko dhaifu, halina hata nguvu, limepita hilo.
Kwa faida ya watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV, nafikiri kwa mada ya kwanza tuishie hapa. Watazamaji wetu wafuatilie part 2 ya maswali mengine ama hoja nyingine ambazo amejenga Pastor Masawe. Labda kwa faida ya watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV, bado mnaendelea kuangalia Ustadh Shafii Online TV na bado tuna uhitaji wa vitu vingi. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na sisi kwa mawazo, mchango kupitia namba zetu ambazo zipo juu ya video. Pia Sheikh Kesedee yupo Tanzania muda mrefu na ni mgeni. Kwa hiyo kwa wewe Muislamu ambao unaguswa na vile ambavyo anavifikisha, basi unaweza kutupigia sisi ukampata yeye. Lakini pia kuna jambo ambalo nataka nilete kwenu kwa watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV. Mwalimu wetu ni mtu wa mitandao lakini hana wifi. Hana wifi. Bahati tumepata wifi tumemletea, lakini haina bando. Nafikiri ilete kwa watazamaji wetu walipie wao sasa. Au unaonaje mwalimu? Japokuwa sikuliomba hiyo.
Sawa tu.
Ifanye tu hivi. Kwa watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV, basi tunaomba kwa kutokana na kazi ambayo anaifanya Sheikh Kesedee kuutetea Uislamu, hii jamani ni 70,000. Kwa hiyo kwa ambaye ataguswa na hili, basi tunaomba asiliane na sisi tuweze kumuunganisha na Sheikh Kesedee na mengine mengineyo, lakini tulipie kwanza wifi imradi na yeye aweze kuangalia yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Sheikh Kesedee, naomba kwa hoja hizi tatu nne hizi tuishie hapa, alafu tuanze inayofuata. Au unaonaje?
Insha Allah itakuwa ni kheri zaidi.
Ndio.
Itakuwa ni kheri zaidi, na ikiwezekana tunaweza kuziandika hapa mara moja ili twende haraka haraka insha Allah.
Ndio.
Na mimi nitazinukuu na tuzipange ili katika kipindi cha baadaye tuweze kuzichambua kwa haraka haraka kwa faida ya watu wote insha Allah.
Basi sawa. Shukran sana.
Asante.
Naam, shukran sana. Mimi mtangazaji wenu Mohamed Pango, nyuma ya kamera ni Na Juma Uwanja. Shukrani sana, karibuni sana Ustadh Shafii Online TV, ni nyumba ya elimu, usikose sehemu inayofuata.